Jogoo wa mchana.
Naomba nizungumze kitu kimoja ambacho kipo wanawake baadhi yenu ambao kesho mnasherekea kilele cha mwanamke duniani.
Aha.
Wanawake wengi, naomba niwaambie hili swali langu na niwaambie hili jambo langu. Mengi mtakuwa watu wa kulialia, mtakuwa watu wa kulalamika kwa sababu bado kwenye maisha yenu wanawake wengi mna vinyongo hamjavitoa.
Ha!
Vinyongo na nani sasa?
Vinyongo hamjavitoa, mnajifanya kuweti usoni mko smart, lakini kwenye mioyo yenu ndani mna vinyongo. Kisa bwana bado unamfikiria bwana aliyekuacha nyuma. Kisa unamfikiria bwana aliyekuacha njiani. Unamfikiria bwana ambaye ulianza naye maisha.
Wewe
Unamfikiria bwana ambaye unahisi kwamba yeye alivyokuacha wewe huwezi kupiga nini hatua tena.
hatua
Mnajikaza kisabuni, lakini rohoni mna vinyongo.
wanaumia.
Mnaumia. Naomba niwaambie wanawake, kama una uwezo, kuna wengine wanawake walikuwa wanaishi kwenye na wanaume kwenye maisha yao, kila kitu wakajifanyia mwenyewe.
Waambie baba. Eh. Eh. Eh.
Mwanaume alikuwa yeye amekaa pale kwa sababu starehe zingine tu.
Ah.
Kama leo ulikuwa na uwezo kujihudumia mwenyewe, kwa sababu mwanaume alikuwa sio kukuvalisha, mwanaume alikuwa sio kukutunza.
Eh.
Wewe ulikuwa unataka tu stara kuonekana nini, una mwanaume.
Eh. Una mtu.
Unaona vizuri, ulikuwa unavaa mwenyewe, unafanya kazi yako mwenyewe.
Mm.
Leo kinachokuchanganya mwanamke ukashindwa kumove on mzima mzima, kitu gani?
Mhm.
Wanawake wengi mna makasiriko, ndio maana shepu zenu zinapupuruka kama mpunga wa vuli. Mna makasiriko kwenye moyo. Kama umeamua kumwacha mtu, mtoe kwenye mioyo wako moja kwa moja. No stick, no surrender.
We. No surrender.
Mtoe. Kwa nini unamweka mtu rohoni? Kutwa shachana na mtu, lakini kutwa unataka kujua yule mwanaume, ukisikia tu maendeleo yake wewe roho inakuwa. Mtoe huyo, wewe anakuwekea usiku wa balaa huyo kwenye moyo wako.
Wewe.
Uliambiwa wapo, kuambiwa yupo. Mwanamke unaonekana mdhaifu, unaonekana kwamba wewe huwezi kuishi bila huyo Juma mwenye shati lake refu, ndugu yako kama vile mpiga tarumbeta. Huwezi kuishi bila huyo Samueli. Ana nini kifurutobe uso wa kobe?
Si ndio hicho hicho kinachomfanya afikirie?
Ndio maana nasema wanawake wengi baadhi yenu mnajikaza, mnajikaza kwa sababu moyoni mkiwa na wanawake wenzio, mimi we single mother, mimi super au nini, sijui mwanamke oshoka.
Eh.
Lakini nikwambie kitu, nawaambia ukweli, wanawake wengi ndani ya mioyo yenu, ndio maana hamjaachia mioyo, na ndio maana mnaona mambo yenu yanaenda kombo, mambo yenu yanaenda mlama, vululu vululu.
Mm. Hawajaachia. Vululu vululu. Eh.
Aliyekuacha muache mara 800 yake, muache aende maisha yake. Wewe uliambiwa wapo. Kama leo una uwezo kuvaa nywele 800,000, 900,000, una uwezo kuvaa resi wigi nzuri, una uwezo kuvaa, unahangaika nini na mtu yeye ambaye alikuwa anakusisha vitunguu kama mchawi kalaba?
Ah. Eh. Wewe.
Mtu mwenyewe vibunda 4 alikuwa anakusumbua.
Eh? Eh?
Leo una uwezo mwanamke, unafanya kazi yako nzuri, una uwezo, mwanao anasoma. Ya nini kwenda dawati la jinsia?
Ha!
La nini kwenda dawati la jinsia?
Naenda sasa wanakuja kutushtaki sisi kina baba.
Ndo nakwambia ya nini unaenda kama mwanamke kweli unajiamini. Wanawake naomba niwaambie, kesho siku yenu. Kesho siku yenu. Wanawake wengi mnaumia ndani, mna visonono, mna vidonda ambavyo vinapoa tu, vidonda vijapona. Kama mtu umeamua kumwacha, muache moja kwa moja. Kama mtu umesema mimi huyu full stop tena, hata usikie na nini,
Eh.
Jamani, mchana wote huu.
Mhm.
hata usikie na nini, hata usikie kafanya nini, hata kama na maendeleo yapi, unaona hayupo na wewe, mwambie mimi enzi zangu zilishakwisha za kupekesha moto kwenye nini, kwenye gogo.
Mm.
Sasa hivi ninamwachia mwingine. Hebu jinawili.
Kwani wanakuwa wanafanya nini?
Wanakuwa na vitu, wana stress wanawake.
Eh.
Mm.
Wana stress Dina, wanawake baadhi yao wana stress.
Na kesho si ndio siku ya wanawake?
Kuna wanawake
Kesho kutwa tutapata ripoti za dawati la jinsia kama 800 hivi.
kuna wanawake Dina, mimi ninavyokuambia ana kila kitu.
Mm.
Ana kila kitu kwa sababu wanaamini kwamba yeye hawezi kufanya maisha yake kwenda mbele bila mtu fulani. Anaamini Samueli, anaamini Edo, anaamini Swebe ndo awepo, ndo yeye aweze kufanya nini?
Lazima awe.
Kwenda sehemu, kufika hatua.
Mm.
Ni unajiongopea mwanamke, vunja ukimya, no kulia. Toa makasiriko, shepu zenu zinapungua kama turubai ya kuodia kwenye misiba.